Salama ndugu zangu, basi mimi nitaka kuwasalabai na kutoa shukrani kwanza kwa Tanzania wote kwa kuweza kutukubalia kuja kuchezea kwa ground ya Tanzania. Kwa upande wetu sisi Warundi tunashukuru sana, kitu muhimu sana kwa maana watu tumepachukulia kama nyumbani na tunajifeel uhuru sana kwa tuko Tanzania na ni jirani tu, kwa maana hata Warundi wengi wanajiandaa kuja kuona mchezo huyu. Sisi tumeweza kufika leo asubuhi, tutatokea huko South Africa kucheza game ya kwanza tumekutana na timu ya Namibia. Kwa ujumla wachezaji wote wako sawa, tuna kasorobo tu kama mchezaji mmoja wala wawili waza kwa na shida kidogo amepata kwa game hiyo, lakini nafikiri Mungu atasaidia, wote watakuwa wazuri. Kingine cha naweza kujulisha wapenzi wa soka, kwa maana gisi Haji amesema timu ya Burundi si timu ndogo tena, ina wachezaji wazuri sana tena wa heshima na wanacheza mpira kweli, kwa kila mtu anasikia anafurahia kwa mpira tunacheza kisasa. Tumecheza friend games kabla nafikiri miezi mitatu iliyopita miwili, tumecheza huko Bahrain, tumecheza na huko Uturuki. Hiyo ni kuonyesha kama level ya timu taifa ya Burundi imeshapanda juu sana kisoka. Na nataka niambie mashabiki kama wakija kusupport timu watafurahia, wataona mpira mzuri. Cameroon ni nchi kubwa kwa soka, ila na Burundi si wadogo. Sisi tumejiandaa, tumecheza mpira, tumekutana na timu kama Algeria, tumetoka draw, tumecheza na Tunisia. Wote wamefuata game za Burundi, mtajua kama Burundi si timu ndogo. Tanzania tumeshacheza mara nyingi, tumesha na mpira, tutakutana na timu kama hizo. Kwa ufupi, wachezaji wote wako hapa, wamefika. Tunasubiria tuwe naye kwa ni captain ni Saido Berahino mwenyewe. Nafikiri anaweza kuwasili kesho, kwa maana game ya kwanza kuweza kuonekana. Nafikiri game ya Cameroon tutakuwa naye. Ndio mafupi hayo nitaka kueleza. Kama kuna maswali mtauliza, mtu atajibu. Asanteni.
Asante sana. Naitwa Constantin Mtima, ni mchezaji wa zamani wa timu ya Chuo Kikuu Kwanza, University of Burundi, ambaye ilipanda mpaka ligi kuu, baadaye ikashuka na hatimaye akacheza katika timu ya jeshi Burundi Sport Dynamic na sasa hivi iko ligi kuu. Kwa mpaka sasa hivi sasa nafanya mawasiliano namna ya kusaidia timu hiyo akiwa ukanda wa Ulaya. Basi asante sana kwa wakati huu, tumkaribishe captain wa timu Frederick.
Saido Berahino.
Tuanze na Saidi Ntibazonkiza ambaye nadhani huyu mnamfahamu.
Said.
Huyu ni mzaliwa wa Bujumbura, ndo Mswahili halisi. Ukisikia wazao wa Swahili, huyu ni miongoni mwa ni familia nzuri ambazo zilikuwa zikicheza mpira tangu utotoni na wametusaidia sana hasa katika akademia, kwa sababu katika sera ya Burundi tunaanza na akademia ndogo, watoto wakiwa wadogo, halafu tunawakuza. Tunapowakuza baadaye wanakuwa ni soko zuri la kuuza Ulaya, kwa sababu ligi za wilaya, ligi za mkoa, ukianza kuchezesha mapande ya mababa, akifikisha umri wa miaka 23 soko limekufa. Kwa ndo maana ligi ngazi ya wilaya chini ya miaka ligi kuu wanacheza chini ya miaka 16. Ikifika ngazi ya mkoa, ile ligi ya mkoa lazima uwe chini ya miaka 18, 20. Alafu sasa anapocheza ligi kuu mwaka mmoja, mwaka wa pili anakuwa hajafikisha miaka 23. Kwa hiyo ni soko zuri. Kwa hiyo ni kwamba tuta la kwanza kabisa ambalo tulianza nao ilikuwa ni tuta la kina Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo tulipoanza nalo basi ikawa ni nafasi nzuri kwamba tunaweza. Ndio maana sasa kila naye kuwa akimaliza tu miaka 20, 23 tunapeleka Ulaya. Karibu Saidi kwa ajili ya uhamasishaji.
Asante sana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, nadhani sina mengi ya kuongea, maana waheshimiwa wameshaongea, mheshimiwa balozi kishaongea hapa, Haji, waheshimiwa wote ambao kwa hapa wameshaongea, nadhani waliongea yanatosha kuwa motivation kubwa kwa ndugu zetu wa Tanzania na Warundi wote ambao wako hapa na watakaojaliwa kuja kuona mechi. Kwa niaba ya wachezaji, Sisi mpaka sasa alhamdulillah tuko vizuri. Tumepambana mechi ya kwanza ya awali ambayo tumecheza na Namibia. Tunashukuru Mungu kwa kupata hata hiyo pointi moja, maana michuano kama hii inakwenda kimahesabu zaidi. So tunaomba ndugu zetu wa Tanzania na wa Burundi wote ambao wako hapa na ambao wako nyumbani waje kabisa, wachezaji wao tuko tayari, tutapambana mwanzo mpaka mwisho. Yaani uwanjani tuko tayari kutoa jasho mpaka damu ili tuhakikishe tumepata matokeo ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa ametujalia kwa siku ya game, na bila shaka waje kwa wingi, watuamini kama wanavyotuamini siku zote. Tutapambana, maana nadhani ndio kauli ya wachezaji, tutapambana. Sisi si watu wa kuzungumza zungumza sana, isipokuwa kazi yetu iko kwenye miguu, inabidi tuonyeshe vitendo kuliko kuongea sana. Lakini tunaomba sana, maana mkiwa wengi uwanjani inatupa faraja na inatupa motivation ambayo inafanya mchezaji anakuwa na nguvu zaidi kuona kuna watu ambao wako ili kuwasupport. Tunashukuru sana. Asalamu alaykum.
Asante sana. Basi tumuombe naye Felix Sabiumva kwa lolote. Bwana Saidi amezungumza swala la kutoa jasho na damu. Huu ndo ubeti wa mwisho wa National Anthem, nasemaje, wimbo wa taifa. Yaani amezungumza ubeti wa mwisho, tugutuya maboko umutima n'ubuzima. Yaani tuko tayari kutoa nafsi zetu na roho zetu kwa ajili ya taifa. Asante sana, karibu Frederick.
Asante. Nashukuru. Habari za mchana. Kwa kweli nashukuru sana kuona kisi mmetukaribisha hapa nchini Tanzania ili tuweze kuja kupambana na timu ya Cameroon. Tunajua kama timu ya Cameroon ni timu kubwa yenye uzoefu mkubwa. Kama gisi Haji amesema, is a giant, is part of the giant teams of Africa. So but kwa sisi kiupande wetu tumejiandaa vizuri kwenye michuano. Tunajua ni michuano sio rahisi. Yani inabidi tupiganishe kadri tunavyoweza kwa sababu tunataka kushiriki AFCON Ivory Coast next year. So kwa kweli tumejiandaa vizuri ki physically, mentally, technically. So tulikuwa tunaomba Watanzania, wandugu zetu Warundi wote wenye wako hapa, kokote kwe wako nje ya nchi, waje watuunge mkono, watusapoti, tushirikiane kwa hii mechi. Ni mechi itaweza ikatusaidia sana endapo tukipata result nzuri, ikatusaidia sana kwa sababu kwenye kundi letu kuna matimu tu, pamebaki timu tatu. Timu ya Kenya imeondolewa. So kwa hiyo tuna bahati kubwa ya kujiqualify for AFCON next year. So tulikuwa tunaomba kabisa mtu sapoti kwa bidii, mje kwa wingi, mtushike mkono, tushikamane, tuweze kufanya vizuri katika mchezo wa Thursday. Asante.
Asante sana Frederick.